Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa zote za michezo pamoja na burudani. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukiacha comment yako hapo chini huko ukituambia unatazama taarifa hizi ukiwa mkoa gani au ukiwa nchi gani, kokote kule ambako unaweza kuzipata taarifa hii. Sasa habari kubwa ni kuhusiana na lile sakata zito la mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto, moja ya wachezaji ambao wamekaa nje kwa zaidi ya miezi 6 kutokana na mgogoro mzito kati ya mchezaji huyo dhidi ya uongozi wa wananchi Yanga. Tukumbuke ya kwamba mchezaji huyo aliweza kusema ya kwamba anahitaji kesi yake ipelekwe CAS ili iweze kupatiwa suluhisho. Lakini tukumbuke siku kadhaa zilizopita agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kusema ya kwamba Yanga wahakikishe wanatatua mgogoro huo ili kila mmoja aendelee kupata riziki yake ya kila siku, na jambo hilo liliweza kumfurahisha mchezaji Feitoto, kitu ambacho kimempelekea mchezaji huyo kuweza kukaa meza moja na uongozi wa wananchi Yanga na kuweza kumalizana nao kuhusiana na suala la mkataba. Na hivi sasa tunaambiwa ya kwamba mchezaji huyo wamekwisha kumalizana rasmi kabisa na uongozi wa wananchi Yanga, na hivyo basi ni mchezaji huru, na moja ya klabu kubwa kwelikweli inamtaka mchezaji huyo, na klabu hiyo imeweza kutaja kuwa ni Azam FC. Huenda mchezaji Feitoto akatimkia ndani ya kikosi cha wanalambalamba Azam FC mara baada ya kumalizika mgogoro kati yake dhidi ya uongozi wa wananchi Yanga. Tukumbuke siku kadhaa zilizopita Feitoto alisema ya kwamba yuko tayari kurejea ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, lakini endapo Engineer Hersi, rais wa Yanga, ataondoka kwenye kikosi hicho, kitu ambacho watu wengi wamekipinga, na hivyo mchezaji Feitoto kuamua kuondoka ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Hii inakuja mara baada ya agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema ya kwamba uongozi wa Yanga uweze kumalizana na mchezaji huyo, ila kila mtu aweze kupata maslahi yake binafsi. Hicho ndicho kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kati ya wananchi Yanga dhidi ya mchezaji huyo Feitoto kuweza kumaliza mgogoro wao wa muda mrefu. Ilikuwa ni zaidi ya miezi 6 mpaka hivi sasa mchezaji huyo alikuwa hajaonekana uwanjani bana. Mpaka hapo tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa taarifa hizi za michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaendelea kusalia nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24.